Chelsea dhidi ya Spurs naweza nikaisummarize katika pointi kuu tatu. Pointi ya kwanza, roho ambayo Spurs wamewekewa na Antonio Conte ni roho ya unyama, na endapo ile roho wakibakia nayo kwa misimu miwili mitatu itakuja kuwa timu moja balaa sana. Pointi ya pili, system aliyotumia Thomas Tuchel dhidi ya game ya Spurs ni system ambayo timu yoyote ikijichanganya inauawa. Na pointi ya tatu ni kwamba magoli aliyofunga Spurs, yule refa Anthony Taylor inabidi afungulie kesi ya ufisadi na kula rushwa, kwa sababu haiwezekani katika ulimwengu wa mwili na roho zile goli zikaruhusiwa. Karibuni Darajani 1905, sehemu ambayo tunauchambua mpira wa Chelsea kwa karibu sana. Game ya Chelsea dhidi ya Spurs ilikuwa ni game moja burudani sana. Ni game yenye tension, game yenye pressure, game iliyokuwa ina hasira, na ile hasira unaweza ukaiona kwa makocha wawili, sababu ni makocha vijana, makocha ambao wana damu ya kushindana, makocha ambao wanajua kwamba ndio wana nguvu ya kupindua utawala wa Klopp pamoja na Pep Guardiola. Kila mtu amesajili, sasa ilikuwa lazima wathibitishiane nani aliyepatia usajili na nani aliyekosea. Game inaanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 45 kipindi cha kwanza ni Chelsea. Thomas Tuchel alikuja na system ambayo niamini mimi, yeyote atakayekanyaga pale amekanyaga mkaa wa moto, kwa sababu wote wanacheza mfumo wa aina moja, back 3, wote wanacheza na mabeki watano, na mfumo wa Conte ni ule ule, hakuna kinachobadilika, ila kila mtu lazima afanye majukumu yake. Mfumo wa Thomas Tuchel alicheza mifumo mitatu katika game moja, na ile mifumo ilikuwa inabadilika kutokana na anachoenda kukifanya katika muda huo. Pale nyuma alicheza Koulibaly, Thiago Silva pamoja na Reece James, kushoto Cucurella, kulia alikaa Loftus-Cheek. Alikuwa akikaba, yani akiwa anashambuliwa, hawa wote wanakaa nyuma, inakuwa back five. Tukiwa tunaumiliki mpira, Loftus-Cheek anasogea kama winga, nyuma anabakia Cucurella, Koulibaly, Thiago pamoja na Reece James. Tukiwa tunashambulia, Loftus-Cheek anaingia katikati, alafu Reece James anasogea pembeni kama winga, nyuma anabakia Cucurella, Thiago pamoja na Koulibaly. Ndio maana unaona katika hii game Cucurella hajapiga cross nyingi sana, kwa sababu hakuruhusiwa kwenda mbele kushambulia kama alivyokuwa anapanda Reece James. Kwa hiyo sasa kilichokuwa kinammaliza Conte kipindi cha kwanza ni kwamba alikuwa hajui Chelsea anacheza system gani, jinsi walivyokuwa anabadilika, na kila tukibadilika tunakuwa solid. Ndio maana Conte alipotea kwa 100%, akajikuta kipindi cha kwanza chote anakimbiza kivuli. Kipindi cha pili Antonio Conte akajaribu kubadilisha system, akajaribu kushambulia kwa ghafla, ila bila kusahau kwamba kipindi cha kwanza Chelsea aliongoza 1-0 goli la Koulibaly. Kwa hiyo kipindi cha pili mpaka Spurs anapata bao la kuchomoa, Spurs alikuwa hajafanya chochote na alikuwa hajui afanye nini katika ile game. Kipindi cha pili Chelsea akapiga sub, akamtoa Jorginho akaingia Azpilicueta. Azpilicueta akarudi katika beki ya kulia namba Reece James. Reece James akasogea kama wingback. Ruben Loftus-Cheek akaingia kwenye kiungo kusaidiana na Kante. Thomas Tuchel akagundua kwamba Reece James anabidi acheze kama kivuli, kwamba ameshaonekana ni beki asiyepanda sana. Kwa hiyo akasubiri muda ambapo mabeki wa Spurs watajisahau wakiamini kwamba Chelsea haina winga, alafu Reece James ataingia kwenye box kama kivuli. Ndio maana unaona bao la pili Spurs wote walikuwa wanaangalia upande wa juu wakijua Reece James ni beki hawezi kuingia kwenye box, wakamsahau. Wanakuja kushtukia mpira Sterling anao 1v1 na beki wa Spurs. Reece James yuko pembeni ameingia kwenye box akiwa mwenyewe. Antonio Conte akakubali matokeo. Kuanzia pale mpaka tunaenda dakika 90, Spurs ya kufanya lolote. Mpira wote ulikuwa ndani ya himaya ya Chelsea mpaka ilivyotokea faulo ikaenda kusababishia kona, na kona wakapiga bao la pili. Sasa hapa nataka niongelee yaliyotokea sasa. Kwa nini mashabiki wa Chelsea wanamlaani sana Anthony Taylor? Na Anthony Taylor ndio refa anayeongoza kwa kuchukiwa na mashabiki wa Chelsea kwa sababu ameshamuonea Chelsea mara nyingi sana. Ni kwamba bao la kwanza Kai Havertz anachezewa faulo, mpira unapelekwa mbele, Højbjerg anapiga shuti, Richarlison yuko offside. Katika ulimwengu wowote wa mpira ile ngoma itakuwa iwe offside kwa sababu ameblock vision ya kipa, na bado ile ngoma haikutakiwa kuwa goli kwa sababu Kai Havertz amechezewa faulo.
Na sheria inasema faulo yote ikichezeka ikapelekea goli na VAR ikathibitisha kuna faulo, wanamwambia refa ili refa aweze kurevise ile faulo. Akirizika nayo anakataa goli, asiporizika nayo analiacha goli. Tuje kwenye bao la pili. Ilipigwa kona ya kwanza ikatolewa nje. Cucurella alikuwa ameshikiliwa nywele akavutwa mpaka chini. VAR ikamwambia refa kwamba kuna faulo ya Cucurella, lakini yule jamaa akaipindua. Kwa sababu gani? Faulo yote ikitokea wanamwambia refa. Refa akisema nimeiona kwa macho yangu nimejiridhisha, VAR haiwezi kuingilia kwa sababu anasema wakiingilia watakuwa wanamfundisha refa jinsi ya kuchezesha mpira ndani ya uwanja. Ndio maana Anthony Taylor aliikataa akisema ameona na amejiridhisha sio faulo, wakati dunia nzima tulikuwa tunaangalia mpira tulijua ile pale ni faulo. Sasa mambo kama haya yanapelekea ukorofi mkubwa sana. Unamuona Conte pamoja na Tuchel wanavurugana kwa 100%. Unaona mashabiki wanavurugana kwa 100%. Hata media za wachambuzi dunia nzima wanashangaa katika 2022 sehemu ambapo kuna VAR imewekwa kwa ajili ya kupunguza makosa ya binadamu, bado mistake kama ile inapita. Ndio ligi ya Uingereza jinsi ilivyo, na marefa hawahukumiwi. Hata afanye blanda kiasi gani, ligi ya Uingereza wanawafunika marefa wao. Kwa hiyo mambo kama haya yataendelea Uingereza na Anthony Taylor ataendelea kuionea Chelsea. Kwa hiyo game ilikuwa tamu sana, na pointi ya mwisho ni kwamba Antonio Conte kuna roho fulani anaijenga kwa Spurs. Roho moja amazing sana. Ni roho ambayo niamini mimi akiijenga ile kwa misimu miwili mbele, Spurs itakuwa timu moja bora sana. Kwa sababu unawaona wanaume wanazidiwa kila kitu, lakini bado kifikra walikuwa wanaamini kuna muda goli litakuja. Na ile tunaitaga ni winning mentality. Hata kama umezidiwa kila kitu, amini kwamba kuna nafasi itakuja, tuna uwezo wa kutoka na matokeo. Hiyo ndio roho ambayo naipongeza sana kwa Antonio Conte. Tusubirie tena mpaka mechi inayokuja nyingine. Ni mimi Big P, sign out.